Kuna makabila Tanzania yanataniwa sana kujihusisha na ulaji wa nyama ya mbwa. Bila shaka umewahi kuusikia utani huu. Basi jambo hili si la Tanzania peke yake. Huko nchini Indonesia, watu maarufu wamejikusanya na kuamua kumwandikia barua rais wa nchi hiyo Joko Widodo, wakimtaka kupiga marufuku biashara ya mbwa na paka kama kitoweo na kueleza kuwa biashara hiyo ni ya kikatili sana dhidi ya viumbe hao. Watu maarufu takriban 90 wametajwa kwenye barua hiyo, ikiwa ni pamoja na mwigizaji wa Hollywood Cameron Diaz, mwendesha kipindi cha Ellen, yani Ellen Show cha Marekani Ellen DeGeneres, mtayarishaji wa vipindi vya televisheni wa Uingereza Simon Cowell na wengine. Inaelezwa kuwa nchini Indonesia mbwa na paka wanauzwa kama kitoweo kingine chochote na watu wanakula. Kununua nyama ya mbwa au ya paka nchini humo ni kama kwenda buchani na kununua nyama ya ng'ombe, samaki au maini ukiwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa wanaharakati wa kupinga ukatili dhidi ya wanyama nchini humo, maelfu ya mbwa na paka huchinjwa kila wiki kaskazini mwa Sulawesi nchini humo, wengi wao wakiwa wameingizwa kutoka miji mingine nchini Indonesia. Wito wa mastaa hao unakuja baada ya wanaharakati wa kupinga ukatili dhidi ya wanyama nchini humo wa shirika la Humane Society International kutaja masoko kwenye kisiwa cha Sulawesi ambako mbwa hupigwa kwa rungu na kuchomwa wakiwa hai ili kuwaondoa manyoya, huku watu wakiangalia, wakiwemo watoto. Wanaharakati hao wamesema kuwa wanyama hao wengi wao huibwa au hukamatwa kikatili kisha husafirishwa na kuchinjwa, jambo wanalosema halipaswi kuvumiliwa kwani ni la kuumiza moyo na kushangaza. Hayo ndiyo yanayoendelea huko nchini Indonesia. Kama ulifikiri kuwa wapo watu wanaoaminika kula nyama ya mbwa Tanzania, basi kufikie tu kwamba kuna nchi ambayo ni Indonesia ambayo watu wake wanauza na kula bila kificho kama nyama nyingine zozote. Usikae mbali na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe ili upate ujumbe kuhusu video yoyote mpya tunayoiweka kwenye channel hiyo. Pia pita kwenye website zetu za Daily News na Habari Leo na tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.